To my channel. And also press this bell icon.
Mchezo umetamatika na Young Africans ameondoka na sare. GB, umeshuhudia mtanange. Young Africans anaondoka na pointi moja leo. Umeona mchezo?
Nimeuona walikutana pipa na mfuniko.
Ipa na mfuniko tena GB 64, una maana gani hapo bana?
Pipa na mfuniko kwenye kundi A. Maanake hawa washajitoa wenyewe. Na ndio maana niliongea hawa lazima mmoja amfunge mwenzie nje ndani ndio apate nafuu ya kuanza kupambania nini nafasi ya pili, ili ya kwenda kushindana na wale jamaa wawili waliokuwa juu. Kwa sababu El Hilal Omdurman tayari ana pointi 6. MC Alger ana pointi 4. Umeelewa? Na leo wanakutana. Umeelewa? Wakishakutana saa 4 usiku wakitoa sare, ina maana mmoja atakuwa na 7 El Hilal Omdurman, alafu MC Alger atakuwa na ngapi? Atakuwa na 5. Sasa hawa mwenye pointi 1 na 2 kuna nini tena? Ina maana tayari hao watakuwa shamba nini, washamaliza mashindano, watakuwa wanawakilisha tu. Wale walitakiwa mmoja ashinde. Umeelewa? Kama mechi ya Simba na AS Vita, wakati National Al Ahly na J Saula wameshamaliza mechi, wakawa wanasubiria matokeo ya nini? Ya mechi ya Simba na nani na AS Vita. Mechi ikiwa 1-1. AS Vita na 1, Simba na 1. Simba na AS Vita wakaanza kupishana, Ibenge na Uchebe wakaanza kupishana. Basi Simba akaja akashinda 2-1, akaenda Simba. Lakini wangetoa sare Simba na AS Vita, ina maana hawa tayari walikuwa wamefanya nini? Wamejitoa. J Saula na National ndio walikuwa wanafanya nini? Wanakwenda robo finali. Kwa hiyo Yanga na Mazembe leo walikutana pipa na mfuniko, leo wametoka wote.
GB 64, nataka kuniambia kwamba safari ya Young Africans kwenda robo final ndio imeishia hapa.
Nilikwambia Yanga anaenda kumaliza mashindano Kongo. Yanga alitakiwa ashinde. Na ndio maana Ally Kamwe alikwambia tunatakiwa tupate point 12. Lazima tupate point 12. Kwa hiyo tayari mbili zingine zishafanya nini? Zimepungua. Zimebakia 10, na 10 zenyewe mbili nyumbani, moja away. Away anaenda kucheza na nani? Na jamaa yake yule. Umeelewa? Ambaye alimtia goli 2-0. Ambapo kule Mauritania, umeelewa bwana? Huyu Mazembe mwenyewe ameenda amechezea. Umeelewa? Amepigwa goli 2 tu. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba El Hilal Omdurman msimu huu lazima aende robo finali. Kwa hiyo nafasi moja MC Alger ana pointi 4. Kwa hiyo itategemea mechi ya leo. Akipata sare, umeelewa bwana? Na hata kama akifungwa bado ana mechi mbili za nyumbani. Akishinda mechi mbili za nyumbani tayari atakuwa na ngapi? Atakuwa na point 10. Kwa hiyo lazima aende MC Alger na nani? Na El Hilal Omdurman. Yanga na Mazembe safari mwakumba.
Bana Prince Mpumelelo Dube, mliongea sana hasa mashabiki wa Simba Sports Club. Leo kafungua bwana.
Kunguru kamnyia binadamu, sio kwamba ana shabaha. Umeelewa? Mechi ya 15 leo ndo anapata nini? Anapata goli. Swali ya kawaida. Huenda ikawa Mungu amemjalia dua tulizokuwa tunamuombea. Mimi nilikuwa nasikitika sasa mpaka nilikuwa nasema kabisa kwamba Dube sio kitu cha kawaida. Hakuna striker aliyekuja Tanzania professional acheze mechi 11 asipate goli. Ukijumlisha na za klabu bingwa 3 mechi 2, ina maana mechi 13 ana goli wala ana assist. Hichi sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo leo inawezekana dua za Watanzania na bwana rafiki yangu nani yule wa Wasafi Ricardo Momo, labda huenda tayari ameshamsaidia, maana alisema nitamsaidia Dube. Huenda amemsaidia Dube, leo amepata nini? Amepata goli.
Young Africans unasema safari yao imeishia hapa. Bila shaka pia umefurahia Prince Mpumelelo Dube kufunga leo.
Mimi nimefurahi kufunga Dube kurudi mchezoni kwa sababu ni kijana mwenzetu alikuwa anapotea kwenye mpira. Kidogo inaweza ikampa morali akirudi kwenye ligi, inaweza sasa akaanza ile hali ya kujiamini ikafanya nini? Ikawepo. Lakini kwa Yanga ameshamaliza robo finali, imeota mbawa.
Huu mchezo umeushuhudia dakika 90 GB 64. Young Africans alifeli sehemu gani hasa? Ingawa wengi wanasema kwamba alistahili kupata ushindi katika mchezo huo leo.
Benchi la ufundi ndio lilofeli. Mzize alitakiwa aanze. Mzize alivyoingia ndio Yanga ikapata nguvu kule mbele. Umeelewa? Kwa hiyo Mzize kama angeanza, TP Mazembe angesumbuka sana, kwa sababu TP Mazembe walikuwa wamemshindwa Mzize. Mzize alikuwa anawafanya anavyotaka. Lakini kutokana na benchi la ufundi la Yanga, sawa, alina utaalamu na techniques nzuri kuelekea kwenye hii mechi, ndio ilichosababisha Yanga atolewe. Ugeni wa mwalimu kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Unamwona akiendelea kusalia kocha wa Young Africans Sead Ramovic.
Itategemea sasa na Yanga wenyewe. Kama wanahitaji kutengeneza timu iliyokuwa bora, inatakiwa mwalimu abaki. Umeelewa? Kwa sababu kosa washalifanya kumfukuza Gamondi, sasa mwalimu ni mpya, kwa hiyo wanatakiwa abaki ili wamfanyie usajili. Kwa sababu tatizo inawezekana ikawa sio benchi la ufundi, ila wachezaji wa Yanga wanaonekana kwenye commitment, wachezaji wamechoka.
Umeelewa?
Si mmoja ni wote naona.
Yaani karibuni timu nzima yani wamechoka, mpaka Max naye kashaingia kwenye mkumbo huo huo. Max Nzengeli ambaye mimi nilikuwa namuamini kutokana na umri wake. Yeye Mzinze wachezaji ndio wachezaji ambao wenye umri mdogo. Lakini Max naye tayari ameshaingia kwenye mkumbo ule. Unajua samaki mmoja akioza basi wote huwa wanafanya nini? Wanaoza. Kwa hiyo timu ya Yanga imechoka, imetumika sana.
TP Mazembe wanaruhusu goli la dakika za jioni kabisa. Young Africans kipindi cha pili wameonekana wameimarika zaidi. Unaona wakija kwa Mkapa hali itakuwaje?
Katika mpira dakika mbaya zaidi ni dakika 10. Dakika 5 za mwanzoni na dakika 5 za nini? Za mwishoni. Hata kipindi cha kwanza dakika 5 za mwanzoni kipindi cha kwanza, dakika 5 za mwishoni. Na kipindi cha pili dakika 5 za mwanzoni na dakika 5 za ngapi? Za mwishoni. Kwa hiyo Mazembe waliona kama washaimaliza mechi kwa sababu dakika ilikuwa ishasoma dakika ya 93. Yaani goli walilopata Yanga ni sawa sawa Simba na nani? Na wale Mashujaa. Ni vile vile, umeelewa? Kwa hiyo walikuwa wanaona kama tayari mechi ishafanya nini? Ishakwisha, tushapata point 3. Kwa hiyo wamerelax, ndicho kilichowakumba. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Unaingia kwenye mchezo sasa, narudi kwa upande wako Sfaxien siku ya kesho. Vipi performance yenu wekundu wa Msimbazi?
Njoo ulione pila. Sawa, njoo uone mechi ya klabu bingwa. Maana mimi naita mechi ya klabu bingwa. Mechi za Simba zote zinachangamsha, sio shirikisho hili. Yaani Simba alipo ndo panaponoga. Yaani wewe angalia mechi za Simba hapo, angalia mechi za klabu bingwa zilipopooza. Unachezwa mpira ueleweki, upinzani hakuna. Afadhali leo Mazembe kidogo kwenye upande wa fans, mashabiki wamefanya nini? Kidogo wamejaa. Lakini ukija kwenye pitch mechi ilikuwa ya kawaida. Mechi ilikuwa open match. Kwamba Mazembe anashambulia, Yanga anafanya nini? Anashambulia. Ni umakini wa matumizi ya nafasi. Ndio hapo wamheshimu GB 64. Sawa na slogan yake, mechi inahitaji vitu vitatu: commitment, space na time. Leo matumizi ya nafasi na utengenezaji wa nafasi ulikuwa ni finyu mno. Watu mpira walikuwa wanaucheza sana wapi? Katikati.
Young Africans alistahili ushindi kwa the way ulivyoona, na najua wewe ni mtu wa football katika mechi hii ya leo.
Yanga alistahili ushindi. Yaani ndio maana nikakwambia amekutana pipa na mfuniko. Kama Yanga ingekuwa nzima, Yanga ingekuwa iko vizuri katika ubora wake, Yanga alikuwa anapata tena matokeo pale pale ndani ya Kongo, kwa sababu Mazembe bado wako katika process ya kutengeneza nini? Kikosi. Wachezaji watano wa Mazembe wale ambao walikuwa mwaka jana waliopeleka timu nusu finali, wote wamefanya nini? Wameondoka, akiwemo kina Philip Kizumi. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu yao kama bado wanatengeneza timu upya, timu yao ni ya vijana wadogo, bado hawana experience kubwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Yanga ni kutokana na ubovu wa timu ya Yanga ndio imeshindwa kupata matokeo, lakini Yanga ingelikuwa iko bora leo alikuwa anapata matokeo pale pale, kwa sababu Msonda nafasi mbili peke ya yeye na kipa. Umeelewa bwana, amekosa nafasi. Kuna moja alipitishiwa, umeelewa bwana, akaenda akafanya nini, akaenda akakimbilia kwenye impossible. Akaenda akapiga golikipa akacheza akatoka kona. Kwa hiyo nafasi Yanga wamepata karibu nafasi tatu kipindi cha kwanza, wameshindwa kuzitumia nafasi.
Young Africans kuelekea mchezo unaofuata GB 64, warekebishe wapi kama mtu wa football?
Kikubwa kwenye commitment, yani timu ya Yanga kama wanakuwa wachezaji wanapoanza kama hawapo mchezoni. Yani kikubwa Yanga anakuwa hawapo mchezoni, hawajitumi. Yani ile commitment ya Yanga tunayoijua sisi, wachezaji wanaonekana kama wamechoka, yani kama wamecheza misimu 10 iliyopita. Kwa hiyo wanatakiwa kwenye commitment, wanatakiwa wajitume. Na benchi la ufundi mwalimu anatakiwa awe makini. Umeelewa? Awe makini katika kuipanga timu na katika kuwatumia nini wachezaji. Mzinze anatakiwa aanze. Umeelewa? Mzinze anatakiwa aanze ili aweze kufanya nini? Ili aweze kuitumikia timu, kwa sababu Mzinze umri mdogo na katika commitment Mzinze yuko juu na ana uwezo, hata ukimwacha na mabeki wawili ana uwezo wa kuitafuta box. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wakijirekebisha kwenye swala la kujituma na matumizi ya nafasi, Yanga anaweza akafanya nini? Anaweza akapata matokeo.
Kati ya mechi tatu ambazo zimebaki GB 64, ipi ni mechi ngumu kwa Young Africans unasema kwamba hapa hapati alama tatu?
Yanga mechi ngumu itakuwa hii na TP Mazembe.
Hawa Mazembe ambao wanasema wakaunga.
Kwa sababu Mazembe washatoa sare kule nyumbani kwao. Kwa hiyo na wao lazima watakuja huko watataka walipize. Kwa bado mechi ya Yanga na Mazembe bado ni mechi ngumu. Umeelewa? Yule Msaja kama atachezeshwa saa 10, jua liwe kali, wanaweza wakapata chochote Yanga. Umeelewa bwana?
Abdullah Ndumalo?
Na Elilalo Mdumani ile awe ile given kwamba Yanga kule hawezi kutoboa. Yanga mpigie mahesabu kwenye mechi mbili za nyumbani. Na ndio maana mimi napiga mahesabu kama Yanga mpe pointi 6 za nyumbani, atakuwa na ngapi? Na 7. Mpe Msiaja mechi mbili za nyumbani, atakuwa na 10. Mpe mechi mbili Elilalo Mdumani atakuwa na 12. Yanga hayumo. Yanga wala Mazembe wote washajitoa. Yaani mechi ya leo ndio ilotoa taswira ile kundi na kulifanya ile kundi liozidi kwa nini gumu kwao, kwa Yanga na nani na TP Mazembe. Yaani ile kundi limekuwa gumu kwa Yanga na TP Mazembe.
Kwa sababu ya hii mechi kutoa sare. Wao walitakiwa mmoja amfunge mwenzie. Aidha Yanga amfunge TP Mazembe au Mazembe amfunge nani? Yanga. Alafu mechi inayofuata yule aliyoshinda pale ndo alitakiwa amfunge tena mwenzie, apate pointi 6 katika nini? Mechi hizi mbili. Ndio kidogo wangekuwa wanaweza kuwa challenge hawa jamaa wawili.
Bwana Yusuf Kagoma, turudi kwa upande wako sasa. Yusuf Kagoma amerejea na majeraha, amekaa vizuri kwa sasa. Na tumeona leo bwana ameposti picha akiwa amevaa jezi ya Simba, picha ya kwanza mara baada ya kufuta bwana. Kama mashabiki wa Simba mmelipokeaje?
Si tumepokea vizuri, lakini kwa sisi watu wa mpira tunaomfahamu Kagoma na tunayeongea naye. Kagoma alifuta zile posti, kuna anabifu na watu wengine tofauti na Simba. Na ndio maana akafuta posti zote zikawa zero. Sema sasa Waswahili wanaojua kutafsiri wakasema kwamba Simba amefanya nini? Wana ugomvi na nani? Na Kagoma, kwamba ndio maana Kagoma amefuta posti. Lakini kama angefuta posti za Simba hapo tungesema sawa, lakini yeye amefuta posti zote. Umeelewa bwana, zilizokuwa kwenye akaunti yake. Kwa hiyo amerudi tayari, ameposti vitu, amerudisha vitu vya Simba, yuko na Simba sasa hivi.
Faidika na GB 64, Mwarabu kesho anakufa ngapi?
Mwarabu kesho kuanzia chuma mbili. Umeelewa? Kuanzia chuma mbili kesho anakufa. Kwa sababu wana Simba tunahitaji goli nyingi.
Sio moja.
Umeelewa eh? Mechi ya kwanza tulishinda goli moja, hatuwezi tukashinda tena goli moja. Kuanzia goli mbili kwenda juu. Ndio mimi ninavyotaka.
Mechi zilizobaki huogopi GB 64?
Mimi siogopi, sina shaka.
Hakuna kukutisha.
Mimi nyumbani nina pointi 9. Pointi 9 tayari ninazo. Mimi naenda kutafuta sare moja tu ugenini, lakini 9 ninazo. 9 ninazo. Nyumbani kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa sio sehemu salama, kwa Mkapa ni chungu cha moto.
Maneno mengi yamekuwa yakimwendea sana Jean Charles Ahoua. Wengi wanasema mipira anapoteza, na kocha leo kalitolea ufafanuzi hilo kwamba ni kijana mdogo, lakini vyombo vya habari vilimkuza vile ambavyo hastahili kuwa. Una neno gani kwake kijana?
Kijana anatakiwa atulie, sawa, kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza, unajua mimi kinachonifurahisha kama hachezi katika kile kiwango walichokitarajia watu, umeelewa? Alafu mtu mpaka sasa hivi yeye ndo MVP wa ligi inayoendelea, kashachukua uchezaji wa mwezi mara 2, kashachukua man of the match mara 3. Yeye ndio mchezaji aliyehusika kwa magoli mengi katika ligi ya Tanzania. Sasa akicheza katika hicho kiwango anachokihitaji wao itakuwaje? Unaona sasa? Kwa mimi niko tofauti na wao. Mimi naona yuko sahihi kwa sababu yule ni kijana mdogo, umri mdogo. Tension ya Simba ni kubwa, Simba ni timu kubwa, ina mashabiki wengi. Kwa hiyo dogo yule ametoka kwenye klabu ndogo, kwenye ligi ndogo, umeelewa bwana, naye mwenyewe bwana mdogo ana miaka 22. Kwa bado apewe muda, atatufanyia makubwa zaidi na tutamuimba sana. Tatizo la watu wanataka shibobo zile nini apande mpira. Yule mtoto ana yeye anafuata maelekezo ya mwalimu. Yeye ukimletea anaachia, ukimletea anaachia. Uwezo wa kumwacha mtu anamwacha mtu, bahati mbaya akinyang'anywa ndo watu wanapiga kelele. Lakini mimi ninachojua Jean Charles Ahoua yuko sahihi na yuko vizuri.
Najua wewe ni mtu wa football, maliza na hili hapa. Ni mchezaji ambaye ana assist nyingi, amehusika kwenye magoli mengi, lakini pia amefunga magoli mengi. Kwa nini kelele nyingi zinaelekezwa kwake?
Unajua vyombo vya habari ndio vina tatizo, especially wachambuzi. Umeelewa? Wengi walijua kwa sababu anacheza namba 10 basi akija pale labda acheze kama anavyocheza Chama, acheze kama anavyocheza Saido. Hapana. Yule anacheza mpira wa maelekezo, yule mtoto amekulia kwenye academy. Mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Na vyote anavifanya. Nafasi anawatengenezea watu, ndio maana ana assist nyingi kuliko mchezaji yoyote. Nafasi anajua kutumia, ndio maana ana magoli 5 mpaka sasa hivi, sio 6. Umeelewa? Na akiwa kiwanjani anafanya, anatimiza yale majukumu ya mwalimu, na ndio maana mwalimu mpaka leo anaendelea kufanya nini? Kumtumia. Huyu anayetaka yake sasa. Mambo ya shibobo, zizu style, sijui nini, sijui kitu gani, vibaskeli. Mpira sasa hivi hauhitaji hivyo vitu. Mpira unahitaji vitu hivyo vitatu nilivyokueleza. Na yeye anavifuata na anavifanya. Space anatengeneza nafasi, anatumia nafasi. Umeelewa? Anakaba. Umeelewa? Matumizi ya muda anakaba kwa wakati, anarudi mpaka chini. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namuona Jean Charles Ahoua yuko vizuri tu. Yuko vizuri. Hatakiwi tumpe tension. Mashabiki, especially mashabiki wa Simba, tunatakiwa tumrelax huyu mtoto ili aweze kufanya nini? Kuitumikia timu. Tusimpe tension.
Nikushukuru sana.
Asante sana.